Habari za Ijumaa hii mtazamaji wa EATV, karibu katika kurasa dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Manispaa ya Temeke imetangaza kwamba kuanzia sasa vitambulisho vya ujasiriamali awamu ya tatu vitapatikana kwa njia ya mtandao. Afisa biashara wa manispaa ya Temeke ametoa kauli hiyo leo wakati alipokuwa akizungumza na wafanya biashara wadogo waliopo mwisho wa lami huko Yombo, manispaa ya Temeke.
Kwa hiyo awamu hii ya tatu upatikanaji wake au hatua za upatikanaji wake ni kwa njia ya smartphone au simu janja. Kama mnavyojua, manispaa yetu ya Temeke, kauli mbiu ya sasa hivi hata mwenge ulivyokuja ni kuimarisha matumizi ya nini? TEHAMA. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, tunajua sasa hivi watu wengi wanatumia smartphone. Kwa kutumia smartphone kutaturahisishia kila kitu na kuepuka udanganyifu.
Naomba tuhakikishe kila mfanyabiashara mdogo mdogo, kila mjasiriamali wa pale mwisho wa lami anakuwa na hiki kitambulisho, na pia ndio sehemu mojawapo ya wewe sasa kuanza kukutambua. Naomba tujitahidi kila mmoja kwa nafasi yake, kwa muda wake, aweze kukipata hiki kitambulisho.
Hii njia ya kutengeneza vitambulisho kwa njia ya online, kuomba vitambulisho online ni nzuri kwa wakati mwingine, lakini wakati mwingine sio nzuri sana, kwa sababu wengi wao tuna simu za vitochi. So itakuwa ni ngumu kuja kuomba vitambulisho kwa njia online. Hiyo ni moja. Pili, wengi hatuna simu kabisa kwa sababu ndo tunaanza biashara. Kwa hiyo kuomba online inakuwa ni ngumu, labda tu wapeleke serikali za mitaa, wengi tutakwenda kujiandikisha, tunachukua vitambulisho, inakuwa ni rahisi zaidi.